On to the next one mwanangu, kutoka E-News kubwa kuliko inamhusu Linex. Linex anasema kwamba amekuwa akiogopa kufanya mahojiano na vyombo baadhi vya habari kwa sababu watangazaji wamekuwa wanaelekea maisha binafsi sana kuliko muziki, kitu ambacho si sawa, you know man. Anasema kwamba yeye ni msanii ambaye alitoka na kujulikana kimuziki, sio kiki, umeona? So yeye sio yule msanii ambaye labda afanye tukio alafu ndo aje aachie ngoma. Hapana, alitoka kwa muziki mzuri na watu walimfahamu kwa muziki mzuri ambao wanaofanya, lakini sio kiki, you know man. So hawezi kufanya hivyo vitu ambavyo watu wengi wamekuwa wakivipromote katika maisha yao ya kimuziki, na anasema kwamba watangazaji inabidi sasa hivi wapush zaidi kutangaza kazi kuliko kufanya interview za kimbea mbea. Umeona eh? Wana hao madem zao ishakuwa madem zao.
Unaona hata ukienda kwenye TV kuna maswali fulani ambayo kesho hata mtoto wako akikuona kwenye, akiona zile marudio au akiona zile throwback zako, atakuona babangu alikuwa sio mjanja au alikuwa kichwa chake sio kizuri, kwa sababu uliulizwa swali la kipuuzi na ikabidi ukalijibu kipuuzi. Kwa kuna baadhi ya watangazaji unaenda pale una project, anaanza kuuliza masuala ya mahusiano yako ni nini, umeelewa? Alafu kitu kingine pia nakuwa mzito kufanya interview na watu sasa hivi kwa sababu media zimefocus kwenye maisha ya wasanii kuliko kupromote music. Tunapotoa kazi hazipromote kwa level inayotakiwa. Mnasubiri tu labda msanii kaanguka, kuna sehemu ameteleza, ameshindwa sijui kulipa kodi ya nyumba, sijui amefanya nini, amefanya nini, basi ndio mnabeba kidedea, yani mnaposti mpaka sio poa, kuanzia kwenye peji zenu za Instagram, huko kwenye ma TV ndio balaa kabisa, umeelewa? Mnasahau kama sisi tuna wazazi, tuna watoto, umeelewa?
Umegeuka sehemu ya kuwadhalilisha.
Yani mmekuwa watu kupromote matukio yetu tunapokuwa tumeanguka au tumeteleza, badala ya kupromote muziki wetu, umeelewa? Ili tuweze tupate riziki. Kwa hiyo mmefocus kwenye maanguko yetu, kwamba mwanamuziki au mtu maarufu anapokuwa kaanguka au kuna sehemu ameteleza, basi nyinyi ndio mna promote, yani mna ile noma kuliko mtu akileta kazi yake kwenye TV au kwenye redio.
Nikisema kwamba umeharibiwa na kizazi cha zamani, kwa maana umeshindwa kuendelea na hii generation ya sasa hivi ambao wao ndo wanataka tuone amevaa boot kali kama ile saizi, ana track mpya, ana demo mpya, nitakuwa nimekukosea?
Utakuwa umenikosea kwa sababu huwezi kulinganisha na generation mpya. Mimi na miaka 12 sasa hivi kwenye hii game.
Sasa ukisema tukutenge tuwe tuna maswali yako binafsi kuhusu mziki, hauoni kwamba
Kuna vitu kibao sijasema, yani ni kwamba
generation ya sasa inataka hivyo?
sasa mngekuwa maswali yao mnadili na hiyo generation, kwa sababu unaona mimi ni mtu ambaye nimetengeneza respect kuanzia kwenye music. Mimi sijajulikana kwa sababu ya matukio. Sikutengeneza kitu ili nijulikane. Nilifanya muziki ndio ukasababisha nikajulikana. Kwa means kwamba natakiwa kupewa respect as a musician ambaye alijulikana kupitia music, tena good music ambayo still inaishi na itaishi hata nikiwa sipo, nikiwa hata kesho nikiwa sipo itaendelea, watu wataendelea kusikiliza muziki wangu.
Okay.
Umeelewa?
Kwa hiyo unataka kuniambia kwamba tusikuchanganye na hii generation ya sasa hivi?
Kabisa, never. Kuanzia kwenye aina ya music, maswali ya kuniuliza, vitu kama hivyo. Huwezi kuja, kuna maswali una mtu anakuuliza unaona hivi huyu alienda chuo chake aenda kutafuta nini? Umeelewa? Kwa hiyo tusipromote matukio kuliko nini? Kuliko music. Tu focus pia kwenye music au kwenye music au kwenye, kama ni muigizaji basi promote uigizaji wake. Usisubiri muigizaji ameshindwa kulipa kodi basi ndo muigizaji sasa ndo ubebe bango lake umposti kinoma noma. Ana movie.
Hii naweza
Movie aliweka teaser kwenye IG yake.
nikasema kwamba labda Linex hana cha kuonyesha, hana cha kuvimba nacho, hana demo mkali, ndio maana anaogopa kufuatiliwa maisha yake in deep.
Wanawake za wenyewe shakuwa wanawake zetu, sisi hatusemagi tu sisi. Kuna kitu gani kipya? Wanawake zao ambao wanatamba nao wanawatangaza kila siku kwenye ma Instagram, sijui wako nao wapi. Mbona sisi washakoga pia wapenzi wetu?
Kwamba ushapita nao.
Si ndio? Sema sisi tushapitaga huko, tunaga hiyo mitikasi kwamba kila mwanamke wako basi ndio lazima umpeleke pia kwenye TV na kwenye maredio. Hivyo vitu inabidi wafanye hawa wadogo zetu ambao ni sawa kwa game yao ni sawa.
Kwa hiyo sisi
Mimi sasa hivi unakuta mimi mpaka leo nafanya show sehemu, naenda sehemu ina watu na miaka 50, 60 na ana enjoy muziki wangu. Unanielewa? Kwa akinikuta kuna matukio akinikuta ninafanya, nitamdisappoint. Nitakuwa namdisappoint yule mtu ambaye ana miaka 60 ananishabikia muziki wangu. Alafu kumbuka mimi nina era ambayo ni wakati naanza kutoka ilinishabikia.
tu,
Nina era ambayo pia ilikuwa iko nyuma, yani nyuma ya umri wangu mimi, mbali kabisa ilinishabikia. Alafu kuna era ilikuja ikaanza kujua muziki nayo imenishabikia, na kuna era ambayo iko hapa sasa hivi inafanya muziki na inasikiza muziki inanishabikia.
lakini wanataka pia mambo mengi, labda ndio maana media inaenda huko kwa ajili ya kuangalia soko. Unakuta shabiki pia anataka ajue msanii wake ana demu gani, ana gari gani, anaishi wapi, anafanya nini nje ya muziki.
Hivyo ni vitu ambavyo sometimes kwa sababu unajua mtu hawezi kukushabikia kwa miaka mingi au kwa muda mrefu, alafu asijue anamshabikia mtu ambaye ni wa design gani, itakuwa kuna haki unamnyima.
Ila tusizidi.
Tunazungumzia ni kwamba mtu, kwa mfano mtu anaigiza, ametease movie yake. Umeelewa? Media sijui blogger sijui na nani, hauwezi kuchukua kile kipande kidogo cha dakika moja kuweka kwenye ambaye kumbuka wewe ndo mtu ambaye anakupa content, anafanya interviews na wanafanya interview na wewe, wanasababisha wewe unaishi. Umeelewa? Huyo mtu huwezi kuchukua kipande chake teaser ya dakika moja ukaweka kwenye Instagram page ya blog yako au media yako. Huwezi kuweka. Lakini unasubiri yule mtu ambaye ni mwigizaji ambaye juzi tu ametoa movie yake haukusupport, lakini ukisikia ameshindwa kulipa kodi ya nyumba, mwenye nyumba akamtolea vyombo ndani, mama mama.
Simu inaita.
Sio inaita, ni utamtafuta kama unamdai au figo au anatembea na bandama yako, which is not cool, which is not good, au vipi? Kwa hiyo tu focus pia kwenye kupromote music, kwa sababu muziki umetuajiri vijana wengi sana.